Utafiti wa awali ulifanyika katika mkoa wa Mtwara kuangalia kiwango na ubora wa elimu ya awali. Utafiti huu ulibaini kwamba kiwango na ubora wa elimu ya awali katika mkoa wa Mtwara kiko chini kabisa, na kimsingi ni kama elimu ya awali ilikuwa ni kama haipo. Na kwa hivyo baada ya matokeo ya utafiti huu, Tusome Pamoja wakishirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania waliamua kuandaa mpango wa kusaidia kiwango cha elimu ya awali katika mkoa wa Mtwara.
Sita, saba, 10.
Na kwa hivyo waliamua kuandaa mafunzo kwa walimu wa elimu ya awali, wale wa serikali na hata wale wa kujitolea, ili kuwapatia sasa mbinu stahiki za kuwawezesha kuweza kufundisha kwa ubora unaostahili. Na kwa hivyo Tusome Pamoja wakishirikiana na Taasisi ya Elimu waliandaa mafunzo ya awamu tatu. Awamu ya kwanza mafunzo ilitolewa mwaka jana mwezi wa 4, ambapo mafunzo haya yalijikita sana katika kumwezesha mwalimu kumpatia zile mbinu za kuandaa mazingira bora ya ujifunzaji, lakini pia kumwezesha mwalimu kutengeneza tunaita zana za ufundishaji na ujifunzaji, teaching and learning aids. Kama tunavyojua watoto wa elimu ya awali wanasoma vizuri na wanafurahia kwa kuona kitu halisi. Na kwa hivyo walimu hawa tulihakikisha kabisa kwamba wamekuwa mahiri katika utengenezaji wa zana na katika kuandaa mazingira bora ya ujifunzaji. Na awamu ya pili ilitolewa mwaka jana huo huo mwezi wa 9, ambapo sasa awamu hii ya mafunzo ilijikita sana katika kumpatia mwalimu mbinu za kuweza kumfundisha mtoto stadi za awali za kusoma, kuandika na kuhesabu. Watoto wa elimu ya awali hawafundishwi kusoma na wala hawafundishwi kuandika, bado ni wadogo, hawajaweza kufanya hivyo, japo pia kwa wale wanaoweza hatuwazuii, lakini tunachokifanya ni kuandalia sasa mazingira na shughuli zinazompelekea sasa huyu mtoto aweze kuandika na aweze pia kusoma. Na tunaamini kabisa kwamba walimu waliiva katika nyanja hizo. Na awamu ya tatu zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna awamu ya tatu sehemu ya kwanza na awamu ya tatu sehemu ya pili. Awamu ya tatu sehemu ya kwanza tumeitoa hiyo package, tumeitoa mwaka huu mwezi wa kwanza, ambapo mwalimu sasa alifundishwa mbinu za kuweza kutumia hadithi, na katika ile hadithi anaandaa shughuli za kuweza zinazopelekea kujenga umahiri fulani kwa mtoto. Na kama tunavyojua kwamba mtoto kwa kawaida huwa anafurahia hadithi, na sasa anapotumia hadithi na kujenga labda umahiri wa zana za kihesabati ama umahiri wa lugha, huyu mtoto lazima aive na atapokea, atakubali na atajifunza kwa uhuru na kwa kupenda pasipo kumlazimisha. Na tunaamini pia kwamba katika eneo hili walimu waliiva na tuliwapatia vitabu vya hadithi, kila shule walipata vitabu vya hadithi. Na awamu ya tatu sehemu ya pili tutaitoa mwaka huu mwezi wa 6, ambapo mwalimu sasa atafundishwa namna bora ya upimaji, namna gani mwalimu ampime mtoto, assessment, lakini pia atapewa mbinu bora za kuweza kumfundisha mtoto zana za kisabati, lakini kwa kutumia hadithi. Tunaamini sisi kwamba mtoto anasoma vizuri zaidi kwa kucheza, kwa kutumia michezo, lakini pia kwa kutumia hadithi. Na kwa kweli labda nisisitize tu kwamba usomaji wa watoto ni tofauti na usomaji wa watu wazima au watoto ambao tayari madarasa mengine kama darasa la kwanza na kuendelea. Tusipojenga msingi imara katika elimu ya awali, usitegemee kwamba huyu mtoto ataimarika na kuingia darasa la kwanza na kuendelea. Kama tunataka mtoto awe mahiri mpaka kwenye level ya chuo kikuu, lazima tuhakikishe tumeweka msingi imara katika elimu ya awali.
Ni kwa mfano unajenga nyumba kwa udongo, inafika kwenye lenta ndio unaanza kuweka matofali, hii nyumba itabomoka. Ni kama na watoto ndio hivyo hivyo, usipoweka msingi imara, atafika huko kwenye level ya juu, bado huyu mtoto hawezi kuwa mahiri kwa sababu ya kujengewa misingi imara. Naamini kabisa kwamba wadau wenzangu na wakereketwa wa elimu ya awali tutafanya jambo kwa walimu wa elimu ya awali na watoto wa elimu ya awali kuhakikisha kabisa kwamba kwa kweli wanawaandaa watoto wetu kwa namna bora na inayokubalika. Ufundishaji wa elimu ya awali kwa sasa hivi umebadilika sana. Unajua zamani watoto walikuwa wanafundishwa, mwalimu anafundisha tu, anakaa mbele, watoto wanamsikiliza. Lakini kwa sasa hivi walimu tunawaimarisha, tunawasisitiza sana kuhakikisha katika ufundishaji wao ahakikishe anatengeneza makundi madogo madogo darasani mule na awapatie shughuli katika makundi madogo, na acha watoto wafanye zile shughuli wenyewe, asaidie pale ambako wanaposhindwa. Lakini pia madarasa ya elimu ya awali sasa hivi watoto, kulingana na mtaala mpya unavyoelekeza, kuna sasa hivi kuna kitu kinaitwa kona za ujifunzaji au learning areas. Hizo learning areas, kuna kona ya zana za kisabati, kona ya lugha, kona ya tunaita nini, ubunifu, creativity, mazingira, usafi. Hizo kona zote zina zana zinazoendana na mahiri. Na kwa hivyo baada mwalimu akishafundisha mahiri fulani, tunamshauri kwamba awape watoto fursa waende kule kwenye zile kona ili wakakazie maarifa zaidi wenyewe pasipo kufundishwa na mwalimu. Ila wanapohitaji msaada wa mwalimu ndipo wamuite mwalimu awapatie msaada. Na kwa namna hii sasa inajiga mtoto anajikuta kwamba anakuwa mbunifu, lakini anakuwa mtoto anakuwa knowledgeable. Mtoto anajifunza na struggle kuweza kugundua, kufanya ugunduzi mwenyewe na sio tu kuambiwa. Watoto tusiwadharau, kuna vitu vingi sana ambavyo wanaviweza. Hata kutengeneza zana yenyewe, anaweza kaona zana ya aina fulani, akifika nyumbani akakaa chini akaanza kuichora, kesho yake akakuletea. Ni kwa sababu ulimpatia fursa ya kwenda kufanya exploration mwenyewe. Kama hujampatia hiyo fursa, huyu mtoto hatafanya.
Kabla ya ujio wa Tusome Pamoja na sasa hivi kuna utofauti mkubwa.
Kabla ya hapo na sasa hivi.
Kwanza, kabla ya ujio wa Tusome, elimu ya awali naweza nikasema ilikuwa inachukuliwa kama ni ya kawaida, yani ilikuwa haijapewa kipaumbele, haijapewa heshima yake kama ni darasa anzia, tulikuwa tujui umuhimu ule wa moja kwa moja. Sawa? Lakini sasa hivi baada au mara baada ya kuja wao walionyesha msimamo na walisema msingi wa haya yote tuliokuwa nayo sasa hivi ni elimu ya awali. Kwa hiyo tukarudi sasa chini kana wenzetu. Nafikiri hapa mimi nashukuru, nashirikiana na wazazi, tupo na waje na watu wengine hao na hao watu wengine tunashirikiana nao vizuri kwa kweli. Kwa hiyo elimu ya awali sasa hivi hapa kwetu ina umuhimu mkubwa na wazazi wameipokea vizuri. Mambo mengi wanafanya wazazi. Kwa mfano ule mdule pale umejengwa na wazazi, huwezi amini, wazazi wa darasa la awali peke yao bila kushiriki mtu yoyote yule. Mimi kikubwa nilichoshauri serikali iangalie na irudi chini. Mtu hawezi akawa profesa, hawezi akawa mtu mkubwa serikalini bila kuweza kusoma, kuandika na kuhesabu. KK tunazipata wapi? Ni huku chini. Kwa hiyo serikali sasa iangalie huku chini tunafanyaje? Yaani isiachie tu mashirika. Sijui sisi tunapata kwa sababu tumepata msaada, lakini je, sehemu zile ambazo hawana msaada bado panakuwa na mtihani au gap linakuwa kubwa sasa katika ujifunzaji.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunazoea madarasa haya ya awali yafundishwe na walimu wale wazee wenye umri mkubwa ambao wamechoka, wanasubiri kustaafu. Lakini sasa hivi tumeona kuna mabadiliko. Hawa vijana ambao tulikuwa tunaona labda hawafai kuwafundisha wale watoto, wameelekezwa, wako makini na wanaifanya kazi hiyo kwa usahihi zaidi.
Wewe ulijuaje kusoma na au kuandika?
Alinifunza mwalimu na mimi nikamfuata.
Tisha hivyo kanifunza, ndo nikajua kusoma na kuandika.
Alikuwa anakufundisha fundishaje?
Alikuwa ananifundisha kama hapo tuandike neno fulani na sisi tunaandika, hapo tusome kitu fulani na sisi tunaandika, ndo nikajua kusoma na kuandika.
Unajisikiaje unavyojua kusoma na kuandika sasa hivi?
Najisikia raha.
Eh?
Zana gani mnazitumia kufanya hesabu labda hivi? Anakwambia chukua labda nini hesabu, toa hii, jumlisha hii.
Tunachukua kama vihesabio vya kisoda, anatuambia tuhesabu vihesabio 10, tutoe viwili, tunahesabu tunatoa viwili, tunavihesabu tunapata jibu, tunaweka kwenye daftari tunaandika.
Vizuri sana nani?
Yeah.